Kwa sasa hivi tukizungumzia mwanamuziki wa kike nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sana, basi ujue tu hapa tunamzungumzia mwanadada Zuhura Othman aka Zuchu. Siku za hivi karibuni bwana, Zuhura amekuwa ni wa moto kuzidi ambavyo alikuwa hapo awali. Yaani siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo Zuchu anazidi kuwa mtamu, mcharo wa moto ile kinoma noma. Basi leo tutaangazia ni vitu gani ambavyo vinamfanya Zuchu kubaki kwenye peak, na hii ni kama anafuata nyayo za bosi wake Diamond Platnumz, na kama ambavyo mnajua Diamond Platnumz katika game ana miaka zaidi ya 10, lakini anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kuwaburuza kweli kweli. Sasa Zuchu naona anafuata business strategies ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiishi nazo. Jambo la kwanza ambalo Zuchu bana linamsaidia sana kuweza kustiki katika ama kuzidi kwenda mbele zaidi katika hili swala lake la masuala haya ya sanaa pamoja na uimbaji, sio kipaji ambacho alichonacho. No, hilo sio swala la kwanza. Lakini jambo la kwanza ni business strategy ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiitumia mara zote ambazo unajua kila kitu kinakwenda na plans. Kama hauna plan katika biashara yako basi ujue tu utaanguka. So Zuchu anakaa chini na kujua kabisa kwamba this year anatakiwa kutoa songs kali kadhaa, lakini pia natakiwa kubehave kama hivi na hivi na hivi, anarekebisha makosa ya mwaka jana and then mambo mengine yanaendelea. Na hayo ndio ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya mara zote kabisa. Lakini swala lingine bwana ni the way ambavyo Zuchu anajua kulinda brand yake. Waga anahakikisha kwamba hamdharau mtu, lakini hakuna mtu ambaye anacheza na brand yake kabisa. Na mpaka Zuchu amue kugombana na mtu, basi ujue huyo mtu amemkalia kooni kweli kweli, yani amemfika hapa, ndio Zuchu utamsikia akijibu kama kipindi kile ambacho alijibizana na Mange Kimambi. Lakini katika suala zima la kulinda brand, Zuchu amekuwa ni moja kati ya watu ambao analinda sana brand yake, anajiheshimu. Hapa sizungumzii mavazi, nazungumzia the way ambavyo ana react katika matukio mbalimbali. Amezungumziwa hivi, basi utaona tu Zuchu amekaa kimya, yani hamjibu mtu. Na ukumbuke huyu ni mtoto wa Kizanzibari, lakini ana uwezo wa kuyafumbia macho maneno ambayo yamekuwa yakirushwa kwake, yani kama mawe fulani hivi anapigwa, lakini ana uwezo wa kuhimili kwa sababu anafahamu kabisa kwamba ni kipi cha kujibu na kipi cha kuacha watu waendelee kuzungumza, pengine wanapata ugali pia kupitia yeye. So unajua kuzungumziwa sometimes, ukiona unazungumziwa ujue wewe ni mtu maarufu sana, wewe ni star sana, value yako ishapanda sana. So ukiwa unajitambua basi utanyamaza tu, lakini kama bado hujajitambua ndio utakuwa na wewe unapiga kelele, mwisho wa siku brand yako inashuka hivi hivi. Lakini Zuchu kwenye upande huo amekuwa yuko vizuri sana, na hapa nitamfananisha na Hamisa Mobetto. Hamisa amekuwa sio mtu wa pelepeche nyingi, yani sio mtu wa maneno, na ndio maana mnaona hata yeye kila siku brand yake inazidi kukua na anapata deals za maana. Na pia ukitaka kuamini zaidi, niambie msanii mmoja ambaye anaropoka ropoka ovyo, achana na hao machawa kina Mwijaku. Niambie msanii mmoja ambaye anaropoka na chambana, ambaye anapata deals za maana, deals kali, deals kubwa. Niambie ni nani huyo?
Hizi kope zako nimezipenda, umebandika wapi? Kanibandika mdogo wangu Samia.
Kwa upande wa Zuchu yuko tofauti kabisa katika hili swala. Linapokuja swala la kuiheshimu brand yake, basi anaiheshimu kweli kweli, na nadhani endapo mtu atamfanyia jambo ambalo linagusa brand yake hasa katika engo ya kuichafua, basi mi nadhani atakwenda kupambana na lawyer wa Zuchu, au sio bana? So hilo ni jambo lingine ambalo linamfanya Zuchu kuweza kubaki hapo hapo ambapo alipo na pengine kuendelea kupiga hatua zaidi. Lakini jambo lingine ambalo linamfanya Zuchu aweze kubaki kwenye peak ni appearance ambayo yuko nayo. Mwanzo wakati anatambulishwa wengi walisema tulitegemea kuona pisi kali inatambulishwa Wasafi. Unajua watu wanaamini kwamba pisi kali lazima uwe mweupe, lazima uwe I don't know, kama mweusi basi umejichubua. Watu ndio wanaamini hiyo ni pisi kali, lakini watu wanashindwa kuelewa maana halisi ya msichana mrembo ni yule msichana mwenye kujitunza, kujipenda na kujali kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo Zuchu kwa upande wake yeye huwa anajijali sana na kujitunza na kujipenda na kujali ni kitu gani anavaa, kitu gani anakula, na mazoezi, namna ya kuyapangilia, ndio kitu ambacho kinamfanya Zuchu kumaintain muonekano mzuri ambao anauleta mbele yenu kila anapokuja kufanya show ama kufanya video, na hii inamfanya soko lake kuweza kubaki vizuri. Hii iko tofauti kidogo na ndugu yetu Lavalava ambaye yeye Sijajua kama ndio ukubwa ama kula sana, I don't know, lakini Lavalava mwili wake umekuwa ukiongezeka siku hadi siku na amekuwa akistruggle sana kuhakikisha mwili wake unarudi katika hali ya kawaida. Lakini kwa upande wa Zuchu bana, of course unajua zamani alikuwa mnene kiasi chake, alikuwa na nyama nyama, unajua shavu lilikuwa dodo, lakini alipoingia Wasafi akaanza kufanya mazoezi kabla hata ya kutambulishwa kwa Zuchu huyu tunamfahamu, akahakikisha yeye pamoja na management yake anaupata muonekano wa kistar, muonekano ambao utambrand, muonekano ambao utambeba katika kazi zake. Unajua kazi ya muziki inabeba vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na muonekano, kipaji na vitu vingine. Sawa eh? So kitu kingine ambacho kinamfanya Zuchu azidi kubaki hapo ni kipaji. Sasa hapa ndio kipaji kinakuja kukaa. Kwa sababu sio kipaji tu kitakufanya wewe uweze kwenda mjini, kwa sababu kuna watu wengi sana wana vipaji akiwemo Ruby na watu wengine ambao sasa hivi hawasikiki vizuri, na hii ni kwa sababu ya ukosefu wa strategy za biashara.
Tumbili. Kuna kama space unaacha. Penzi hili hatutishwi na tumbili, kuachana pende Mwenyezi.
So muda wa kazi Zuchu hufanya kazi, na muda wa kupanda stejini basi upanda stejini, muda wa kwenda studio huwa yeye anaenda studio. Sidhani mavazi ambayo anapanda nayo stejini utamkuta nayo studio, no.
Mwenyezi kuachana pende mwenyewe, kuachana pende Mwenyezi.
So Zuchu ni hard worker sana, na hilo ni swala lingine ambalo linamfanya Zuchu kuweza kubaki katika nafasi yake siku zote ambazo tumekuwa tukimfahamu Zuchu. Almost huu ni mwaka wa 4, unaelekea mwaka wa 5 tangu Zuchu aweze kutambulishwa. And of course miaka inakimbia sana. Si unaweza ukasema ni juzi tu Zuchu ametambulishwa, lakini amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava kwa upande wa watoto wa kike. Lakini nidhamu ya kazi na uchapakazi ambao Zuchu anao ni kitu kingine ambacho kinamfanya Zuchu aweze kuenda mbali zaidi. Zuchu hakaikai tu kihasara hasara. Zuchu ni jiwe baada ya jiwe, ngoma baada ya ngoma. Akiona hii inaanza kupoa, basi anatafuta hit song nyingine chapu kwa haraka na kuhakikisha mjini kuna kuwa kuna changamka. Halafu kingine anajua fan base yake inataka nini. Hiko ni kitu kingine ambacho kinamsababisha Zuchu kuendelea kupendwa na kuendelea kusikilizwa zaidi. Kuna mashabiki wa Zuchu wanapenda aina ya mziki wa Zuchu. Utasikia sukari nampatia. Kizazi cha TikTok ndio kimekuwa kikimsupport zaidi Zuchu. Nadhani hii ni kwa asilimia hata 80 kimekuwa kikimsupport sana Zuchu, kizazi cha TikTok. Hapa namaanisha wale Gen Z wale ndio wanaupenda zaidi mziki wa Zuchu. Mara chache kukuta wazee wenzangu, mimi ni Gen Z ama nini? Mimi ni millennials jamani, millennials. So sisi tunakaribiana na Gen Z, so tuna mix, tunapenda miziki ya zamani, tunapenda miziki ya wakongwe, lakini pia tunapenda miziki ya Gen Z kama ambavyo Zuchu amekuwa akifanya. So appearance, uchapakazi, strategies za biashara na vitu vingine vingi ambavyo vinamfanya Zuchu abaki kwenye piki, vimekuwa kweli vinaonesha matokeo mazuri, kwa sababu ni kweli Zuchu amebaki kwenye piki na ni kweli Zuchu ni bonge moja la artist kutokea Tanzania, lakini pia anafanya vizuri sana Afrika. Kuna kipindi alikuwa ni msanii wa kike nambari 1 mwenye subscribers wengi Afrika nzima, yani tupa mbali kina Tiwa Savage, tupa mbali huko kina Tyla. Kipindi hicho nadhani hata kina Tyla walikuwa bado hawajajulikana katika ulimwengu huu hapa wa muziki. So kulikuwa kuna hawa kina Tems, kulikuwa kuna wale wengine wa kina Nigeria, kina nani, na mastaa wote wa Afrika. Zuchu alikuwa ameubwaga mbali sana kwenye upande wa subscribers huko YouTube. Sijajua kwa sasa hivi takwimu ziko vipi, lakini Zuchu amekimbiza na ameshikilia sana soko kwa kipindi chote ambacho alikuwa ama amekuwa kwenye game mpaka sasa hivi. Nadhani watoto wa kike wajifunze kitu kutoka kwa Zuchu: uchapakazi, heshima, nidhamu, kulinda brandi, kuitunza brandi yake, kujiheshimu ndio vitu ambavyo vinaweza vikakufikisha mbali, ikiwa ni pamoja na kipaji chako. Na mimi leo sina la ziada, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.